Uzima katika jina la Yesu. Nenda. Baada ya ibada muone Pastor Gabriel upate mafuta 7, atakupa maelekezo. Upate mafuta 7. Unaitwa nani?
Irene Chacha. Irene Chacha.
Irene Chacha.
Ndio.
Mungu akukomboe mwanangu.
Amina.
Mwili wako unausikiaje?
Nausikia mwepesi.
Nasikia mwepesi.
Ndio.
Mara ya kwanza ulikuwa unausikiaje?
Nimefika hapa mgongo unaniuma sana na maumivu makali hapa mpaka huko.
Unasikia mgongo na kuuma na maumivu ya hapa na kwenye mbavu.
Ndio.
Unaishi wapi?
Buza TANESCO.
Buza TANESCO.
Ndio.
Ushakuta unazama kwenye maji?
Ndio.
Kama unatapatapa kwenye maji?
Ndio.
Ni mara ngapi?
Inakuwaga sio mara nyingi, lakini ndoto za kula ndo mara nyingi.
Ndoto za kula zinakuwa ni mara nyingi.
Ndio.
Sasa nimeikomboa nafsi yako kutoka kwenye kilindi cha ziwa.
Amen.
Nimekurudishia. Kuanzia sasa wewe ni mzima. Kuanzia sasa wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akusimamie. Usitumike wala nyota yako isitumike mahali popote. Hiyo nyota yako ndiyo Mungu akulete manufaa kwako na ukafanikiwe zaidi ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hapo hapo sikiliza, kuna sauti ya Mungu inaniambia tafuta sadaka namba 9, 90,000.
Ndio.
Alafu Mungu utakuja kuona kitu kinawezekana. Kama unayo sasa hivi unaweza ukaitoa. Kuna kitu nahitaji nikifanye. Alafu acha, usigombane na mtu, ila utakuja kuona mtu akikutazama kuna radi zinatoka ndani yako zinawapiga katika jina la Yesu. Uwezi binti ukawa hapa una nyota ya kufanikiwa alafu nyota yako itumike mahali pengine. Haiwezi ukasari hapa. Leo ni mara ngapi kuja hapa? Mimi nataka mpaka mwezi wa 8 Mungu akupe duka lako. Uko tayari?
Nipo tayari.
Chola juu namba 8, chola juu namba 8, chola hivi juu namba 8. Chola namba 8, chola namba 8 tena, chola namba 8 tena. Ukafanikiwe. Na kuletea connection ya watu wakubwa katika mikono yako na uwapokee. Usiwaogope hata kama utakutana nao wamekuzidi umri, bali na kuunganisha na watu wenye manufaa na kwako kanufaike daima katika jina la Yesu. Amen. Nenda mwanangu. Una?
Nilikuwa naomba hiyo sadaka nayo.
Unayo? Ilete. Nitumie. Tuma sasa hivi tu. Tuma sasa hivi afu nifanye wangu. Mimi tena. Nipe kiberiti nifanye kazi yangu. Amesema sadaka naituma. Tuma nifanye kazi yangu.
Bwana kamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi.
Ngapi?
9.
9.
Ndio.
Kuna jambo Mungu anatakiwa alifanye.
Amina.
Una miaka 20 ngapi?
23.
Mpaka sasa.
Ndio.
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 20 wa 7 2003.
Mwezi? Mwaka? 2003.
Ndio.
Mpaka sasa una miaka
23 japo bado haijatimia mpaka
haijatimia, ila ndio inakwenda kutimia.
ndio.
Mtoto anakaa tumboni miezi mingapi?
9 anazaliwa.
Baada ya hapo sasa njiti mmoja aliyekuroga wakati umeanza kuingia tumboni mpaka wakati unatimiza miezi 9, kila njiti inayowaka, hata kama ni mtu wako wa karibu, utakapoiwasha hiyo njiti haripuke kule aliko katika jina la Yesu. Aliyekuroga ukiwa tumboni kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 9 ulipotimika, yoyote aliyekunenea mabaya Hata kama hayuko duniani, utakapowasha njiti mmoja ikamlipukia kule Yeriko katika jina la Yesu. Na maisha yako nimeyabadilisha kuanzia sasa. Hudhuria maombi, omba Mungu na Mungu akufungulie malango ya baraka.
Amina.
Kwani duka la mapazia linaweza likagharimu milioni ngapi?
Inagharimu kwa mtaji mdogo kabisa ni milioni 7 hadi 10.
Milioni 7 hadi 10.
Ndio.
Mpaka mwezi wa 8 Mungu amekufinikisha hilo jambo. Na kaa kwa utulivu na Mungu amelitimiza kwako. Nenda, ukifika nyumbani kaa kwa utulivu, chukua kiberiti kipya. Mimi nimekupa za kimadhabahuni. Chukua kiberiti kipya, tumia njiti yako, washa moja moja. Usiongee chochote, washa moja moja mpaka zimalizike 9. Mungu amekufungulia maisha. Kuanzia sasa uko huru. Amen. Pete na makofi na vigeregere ya shangwe. Mpe tena makofi na vigeregere ya shangwe. Haleluya. Sema amen, amen.